Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutafuta kutaka mazuri kwenye mitandao ya kijamii. Na bwana, tuko hapa na Konde Boy, mjeshi kama mjeshi Harmonize. Harmonize yuko zake Lagos Nigeria, yuko zake Lagos Nigeria, mambo ni moto kweli kweli. Na hapa Konde Boy bana ameweza kukutana na msanii mkali kweli kweli kutokea huko Lagos Nigeria, msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa, namzungumzia Ruger. Konde Boy ameenda kufanya kazi. Yaani sasa hivi watu ambao wanamshabikia Harmonize, Team Konde Boy wanatamba kweli kweli na kusema kwamba Harmonize amekuwa sasa, Harmonize amekuwa ni mtu mwingine tofauti na yule ambaye walikuwa wameshamzoea. Harmonize yule ambaye alikuwa kila wakati yeye ni kutoa tu maneno maneno tu, kila siku yeye alikuwa ni wa kuongea ongea maneno, lakini sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ni wa kazi, yani ni mtu wa kazi kazi. Kila kukicha yeye anawaza kutoa ngoma mpya, kila kukicha anawaza kufanya makubwa zaidi kwenye muziki wake. Kama nilivyosema, anakuambia Alhamisi hii yeye atakuwa zake kule Dubai. Ya next week by the way atakuwa Dubai akifanya shughuli zake. This time yuko zake kule Lagos akifanya kazi na msanii Ruger. Kwa hiyo Diamond bana, unaambiwa mashabiki zake sasa hivi kidogo wanapumulia juu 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 juu, wanataka kukata moto kwa sababu kijana ameamua kweli kweli. Ameweza kuposti picha kama 7 hapo kwenye page yake ya Instagram na video. Tukuwekea video uweze kuziona. Konde Boy akiwa na Mwamba, akiwa na Ruger, wakiwa location kwa ajili ya kushuti video ambayo inakuja hivi karibuni. Hebu tuangalie kwanza hizo video afu tuone pia alichokiandika Konde Boy. Anakwambia muda si mrefu wanaachia kitu, wakae mkao wa kula mashabiki zake muweze kuenjoy burudani hii ambayo inakuja muda si mrefu. Tuangalie kwanza hizo video.
What do you think about this relationship shit? I'm single. Welcome to the street, bro. Welcome to the shit. I'm outside this summer, my bro. Outside this summer.
Hey, hey.
The whole of the fucking summer. You get me?
We're about to test new.
Ah.
Yeah, man. No, let me just shoot, then I'll go to
Kama kuangalia Konde Boy akaja kwamba ready for the summer, akaweka emoji ya bomb, alafu kamtag pale Ruger official kwamba rasmi sasa naona mambo yanaenda kuwa moto, mambo yanaenda kuwa fire. Wasema kulukuku sema kwamba kukuluku do that thing. Wasema kwamba alafu mtu aseme eti nyoko nyoko, Konde Boy ndo habari ya mjini. Wasema kwamba I'm single. Huyu ni Ruger akamwambia kwamba I'm single. Konde Boy akamwambia kwamba welcome to the street Lu. Wasema kwamba anasemaje? Hili bomu linaandaliwa kweli kweli, bonge la ngoma. Jonijo akaja akaweka emoji ya kwamba mwamba umetembea. Jembe Jembe akasema kwamba hatupoi hatuboi. Kenisor akasema kwamba teacher, wasema kwamba my people, Konde Gang wasema kwamba it's about time Tembo. Platform akaweka emoji ya kunyosha mikono kama mzee baba nimekuelewa sana. Wizo akasema kwamba most hard working East African musician ni wewe Konde Boy. Wanajiita Mulamwa asema kwamba fire. Wasema kwamba huyo anaitwa Pomeka asema kwamba sijawahi kukupinga mzee baba. Wasema kwamba nakubali sana bro, bro Mac Voice. Wasema kwamba mwanangu sana Konde Boy, mbona mjini pamepoa sana? Umekuwa mpole bro, au mganga wako hujamnunulia sabufa? Wasema wakati wakina Diamond wanapambana na training, Harmonize kwanza anazidi kupeleka mziki wake mbali. Tupe kitu mzee baba, achana na kina Diamond ambao wanapambana kila siku, wanataka kuwa nafasi ya kwanza. Wasema kwamba wow, let's go. DJ7 akasema kwamba it's about time. Wasema hapa kwa Ruger umeweza kaka. Yaani huyu ndo msanii ambaye kwa sasa wapo kwenye peak. Unapofanya nao kazi basi ujue mambo yanakuwa vizuri. DJ Neptune akasema kwamba my people, watu wangu wa nguvu huyu. Wasema wenzako wanapambana na training za YouTube huku wewe fanya kazi mzee baba, uwaumize kabisa.
Wasema kama kuna msanii ananipa raha siku hizi basi ni Harmonize. This guy he is hard worker. Walai, may God protect you from the all bad energy. Wasi kwamba alo, damn dead. Acha wakufe kabisa, wewe ni habari nyingine. Wasema watu wa Mtwara mnafujo kweli kweli. Wasema baba unatisha kweli kweli siku hizi. Wasema kwamba aliyeinama atakuwa choko, kampita hata Mwanahamisi. Jeshi kwenye ubora wako. Let's go family. Wasema ndugu yangu Konde Boy, wahurumie maana unachowapa sasa hivi watalia tu. Konde Boy umepoa sana mzee. Basi shughuli kwisha, shughuli inakuja, mambo ni mengi kweli kweli mzee baba, nakuelewa. Sasa Mungu wangu, KM, Konde Gang Music to the world. Wasi kwamba Konde Boy, Kalisa kaja kaweka emoji sio kwamba ni fire. Wasi kwamba mwamba fanya kazi kweli, fanya kazi. Wasema sisi kama people tunaomba tufanye jambo. Wasi kwamba tembo kwenye ubora wake hatari na nusu, keep soaring. Wasi kwamba mjeshi ni moja tu Tanzania hii na mtasubiri sana. Ni mimi tu niliyeswipe mpaka mwisho au? Wasi kwamba cook that things. Wasi kwamba this will break our bones for real. Tunataka tusubiri tuone hii ngoma itakuwaje. Naamini itatuvunja miguu na mikono kwa kuenjoy tu vibe la Konde Boy. Acha unafiki we fala. Wasi kwamba suti kali kinoma ise. Wasi kwamba sasa itakuwaje sasa, sana kaka. Endelea kutisha hapo, wanasahau Agosti 4 kuna kucha na bombs muda. Pia ni lugha huu mwaka wa Makonde na Konde Gang tunaenjoy kweli kweli. Wasi kwamba hii imeenda mzee baba, you can't wait. Wasi kwamba Harmonize Konde Boy, wasi kwamba wako Alivemba, mnongwetu. Okay. Harmonize ni jini ameshindikana. Konde Gang, Konde Gang, Konde Gang, Konde Gang for everyone. Wasema single boy, cook that that, cook that thing. Wasema kwamba East African Elephant tumekwisha. Upande wa pili hawatulii wanatuonyesha maana ya tembo. Watasubiri sana mwaka huu. Nye can't wait we. Konde Boy toa kazi, mzee wa kazi. Sisi tupo nyuma yako siku zote. Tunakupenda sana Konde Boy. Tanzania imeenda kusimama mzee baba, unafanya kazi. Sema mama, sema kwamba du da, mwanangu Konde Boy, kweli unaopiga mwingi mzee baba, tunataka wachichu kitu. Na mimi itakuwa ni bonge la kazi, bonge la ngoma. Watabaki kusonya tu wale wote ambao walikuwa wanakuchukulia wewe ni mtu wa kawaida. Wakumbuke Mungu hatoki kijijini kwao, wewe ni mkubwa sana siku hizi. Kwenye industry hii hakuna wa kusimama na wewe tena. Konde wape wape za uso. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, zina maoni gani? Weka mtakapo chini sipo kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuchekesha kabisa na kupata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi tuka subscribe bado tukia makingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Usahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once you see me.